Kubahatisha na mguu ukawa unaoza na ndani. Nikarudishwa tena hospitalini, daktari akasema hey, hii mguu inafaa tena turudi another operation. Ikabidi nibadilishwe hospitali nipelekwe katika hospitali wa Coptic. Nilipoenda Coptic ikaanza operation na fresh, ambapo mguu ulikuwa umeanza kuoza, sasa inafaa ichongwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inafaa miguu ichongwe, itolewe zile manyama ambazo zimeoza.
Ndio.
Na nilipopelekwa Coptic bado nilikuwa na matumaini, kwa sababu nilikuwa ninaomba sana na ninashinda kuambia daktari mimi kwanza nauliza daktari, unanipatia siku ngapi ya kutembea? Daktari ananiambia wewe nitakupatia miaka 2, na hizo miaka 2 utakuwa unatembea na crutches. Na mimi daktari, hiyo ni yako ambayo umesema, lakini kitu ambacho ninakuambia nimebakisha miezi 3 na nitembee.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daktari ananitazama anashangaa, na huyu shida yake ni gani?
Amina.
Lakini nilipokuwa mahali pale nikafanyiwa operation tena, nikamwambia ninataka nirudi nyumbani. Daktari akasema hata ungevumilia ukae wiki. Nikasema wiki hapana, hapa si sehemu yangu, ninataka nirudi nyumbani. Mamangu ananiuliza ukienda nyumbani, mahali huko nyumbani hata choo hakuna, kwa sababu ni lazima ni zile choo za shimo, utasaidiwa na nani? Nikamwambia mimi niko sawa, ni nyinyi mnaniona nikiwa mgonjwa, lakini niko sawa, kwa sababu baada ya miezi 3 nitakuwa ninatembea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilirudishwa nyumbani. Nikiwa pale nyumbani baada ya miezi 3 nikawa ninatembea. Wakati ambapo nilikutana na mchungaji wa Lightward, akaniangalia na akashtuka, akadhania kwamba mimi ni jini. Sikuwa ninatembea na crutches, nilikuwa ninatembea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo pastor akaamini ya kwamba kweli Mungu ameniponya.
Amen. Ndio.
Nilipoingia kanisa la Lightward, kukawa na mwanamke ambaye hawezi akashika mimba. Ametafuta mtoto miaka nyingi lakini hawezi shika mtoto. Yule mchungaji alisimama katika madhabahu na akasema, Mungu uliyeponya Seline miguu, ninakuitisha ya kwamba ukampatie mwanamke huyu mtoto. Na huyo mwanamke alipokea miujiza wakati huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoenda mbele za Mungu lazima ujue ni Mungu mgani unayemuita.
Ndio.
Ndipo Elisha alisema, yuko wapi Mungu wa Elijah?
Yes.
Sijajua wewe unaita Mungu mgani, lakini siku ya leo huenda ikawa ndio miujiza yako inaenda kutendeka.
Ndio.
Hallelujah.
Ndiposa nimeamua ya kwamba tunataka tusemezane na Mungu.
Yes.
Hallelujah.
Sijajua ni shida gani ambayo uko nayo, lakini ninaamini ya kwamba kuna miujiza ya Mungu ambayo umeona mahali.
Oh, Jesus. Amina.
Kuna watu ambao umeona Mungu akiwatendea. Ndiposa siku ya leo ninataka utaje huyo Mungu kama yule mwanamke mchungaji alisema, Mungu aliyeponya Seline, ninakuitisha ukapatie huyo mwanamke mtoto.
Hallelujah. Hallelujah.
Na huyo mwanamke alikuja na ushuhuda ya kwamba nimepokea mimba.
Hallelujah.
Kwa nini Mungu asitutende? Ninataka twende mbele za Mungu kwa chochote ambacho kimekufinyilia kwenye maisha. Sijajua kutaja Mungu mgani, lakini ninaamini ya kwamba kuna miujiza ambayo umeona mahali.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna miujiza ambayo umeona mahali.
Amen.
Tusije kanisani tukiwa tunashuku Mungu. Tusije kanisani tukiwa tunashuku nguvu za Mungu. Useme ya kwamba shida zako ni kubwa kumliko Mungu, kwa sababu Mungu anayaweza yote.
Yes.
Mungu anayaweza yote.
Ndio.
Mungu ni muweza yote.
Ndio.
Ninataka tuite jina la Mungu asubuhi ya leo. Ninataka tuite uwepo wa Mungu asubuhi ya leo. Chochote ambacho kinakufinyilia lazima katika anga ya kiroho kitakuwa kinatetemeshwa.
Oh yes.
Katika anga ya kiroho kitakuwa kinatetemeka.
Ndio.
Hallelujah. Jesus, we worship you.
Tunataka kuita jina la Mungu kwa sababu ibada hii si kama ibada ya jana.
Hallelujah.
Maombi ambayo tunaomba leo si kama maombi ya jana, lakini leo tunakuja na nguvu mpya, tunakuja na uwezo mpya, tunakuja na ile uhakikisho ya kwamba Mungu yuko mahali hapa.
Hallelujah.
Tuna uhakika ya kwamba tumebeba Mungu ndani mwetu.
Oh, yes.
Ninataka nione kila mmoja akiita Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Ninataka nisikie sauti ambazo zinamwita Mungu.
Takatifu wa watakatifu.
Tuite Mungu kana kwamba tumemjua.
Wewe ni Rabi, wewe ni mwalimu wa kipekee.
Tumwambie ya kwamba Mungu ulitenda jana, Mungu ulitenda
Mungu, wewe ni mfalme.
Oh yes.
juzi, na ninajua ya kwamba Ninajua ya kwamba una.